Watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani baada ya kuvamiwa hapo jana wakati alikuwa ameenda kwenye ibada zake kule Othaya, Nyeri County. Na baada ya hapo Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, alikuwa anatarajiwa kuingia ground ili kuendelea na kupigia debe chama cha UDA na kuendelea kuimarisha uhusiano wa United Opposition na wananchi. Lakini watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto ilionekana kutumia maofisa wa polisi ili kumzuia Rigathi Gachagua, kumtupia tear gas na kumfurusha kanisani, mpaka Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, akatafuta njia za mkato ili kujiokoa kutokana na hizo fujo na ghasia ambazo zilikuwa zimesababishwa pale ndani ya kanisa. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, kuna ripoti tofauti ambazo tunazipata kuhusiana na hayo matukio ya hapo jana. Je, ni serikali ya William Samoei Ruto ndio ilihusika kuwatuma wale maofisa wa polisi wakamvamia Rigathi Gachagua, ama ni Rigathi Gachagua ndio alikuwa amepanga hayo mambo yote yaweze kutendeka kama vile ambavyo baadhi ya viongozi wa UDA wamekuwa wakisema? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Mtazamaji, baada ya mavamizi ambayo yalifanyiwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sasa serikali imeanza kumlaumu Rigathi Gachagua mwenyewe na kusema ya kwamba Rigathi Gachagua ndio alikuwa amepanga goons, ndio alikuwa amepanga hayo mambo yote mpaka kutupiwa tear gas, mpaka magari yake kuchomwa, kuharibiwa, kupigwa risasi, ni Rigathi Gachagua ndio alikuwa ameyapanga. Lakini swali kubwa ni je, kwani huyu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ako na nguvu gani, ako na mamlaka gani ya kutumia mpaka maofisa wa polisi ambao sio yeye anawasimamia, mpaka analetewa gari la polisi, polisi wanabeba bunduki wanakuja na tear gas? Kwani huyu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ako na nguvu kiasi gani kiasi ya kwamba anaweza kutumia serikali vile ambavyo anataka? Kwa sababu vile ambavyo viongozi wa UDA wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua ndio alijipangia aweze kujivamia, ni jambo ambalo watazamaji wangu kabisa alionekani kuwa na maana, kwa sababu itakuwaje Rigathi Gachagua apatiwe maofisa wa polisi wakamvamie? Nani ambaye anasimamia maofisa wa polisi? Mbona anakubali vitendo kama hivyo viweze kufanyika mahali kanisani, mahali patakatifu, mahali ambapo kuna watoto? Yaani serikali ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, haitaki kukubali ya kwamba ndio ilihusika kumvamia Rigathi Gachagua. Na kwa kweli watazamaji wangu, kama sio Rigathi Gachagua kufaulu kutoroka, huenda angekumbana na mambo mabaya, pengine angejeruhiwa, angeumizwa katika zile vuta ni kuvuta ambazo zilishuhudiwa kati ya wale maofisa wa polisi na wale ambao walikuwa pale ndani ya kanisa. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni habari ambazo hazieleweki kabisa. Sasa hivi mbunge wa Mathira Eric Wamumbi anasema kwamba haya mambo yote ambayo ilimtendekea Rigathi Gachagua ni yeye mwenyewe alikuwa amejipangia, ni yeye mwenyewe alikuwa ameorganize au goons. Lakini cha kushangaza ni je, kuna goon mmoja ambaye amefikishwa mahakamani akasema ya kwamba ni Rigathi Gachagua ndio alikuwa ametutuma? Mbona hawataki kufuata zile taratibu ambazo zinastahili kupeana ukweli? Wakamatwe, kama ni wa Rigathi Gachagua wajulikane, kama ni wa serikali wajulikane. Hawa maofisa wa polisi ambao walikuwa wamebeba hizo bunduki wanajulikana. Mbona basi wasikamatwe, wafikishwe mbele ya haki, waseme ukweli, nani ambaye alikuwa amewatuma, ni Rigathi Gachagua ama ni nani? Ndio hizi blame game watazamaji wangu ziweze kuondolewa kabisa, wananchi wajue ukweli, waache kumlaumu Rigathi Gachagua wakisema ya kwamba yeye ndio anajivamia, ili hali ni serikali yenyewe ndio imekuwa ikihusika kuwatuma hawa maofisa wa polisi. Hakuna vile ambavyo serikali inaweza kuwaaminisha wananchi ya kwamba ni Rigathi Gachagua ndio alipanga kujivamia kule kanisani. Ni Rigathi Gachagua ndio alitumana bunduki zikuje zipigwe pale kanisani ama tear gas zirushiwe watoto. Yaani mambo mengine watazamaji wangu hayaeleweki kabisa na sio ya kuaminika. Mpaka wale ambao walikuwa pale walisababisha hizi fujo zote wafikishwe mbele ya haki. Kama ni wa upande wa Rigathi Gachagua wananchi wajue, kama ni wa upande wa serikali wananchi pia waweze kujua. Hii si mara ya kwanza watazamaji wangu Rigathi Gachagua amekuwa akivamiwa na hakuna mtu hata mmoja ambaye amewahi kukamatwa, licha na kuwa wanajulikana mpaka nyuso zao. Hakuna mmoja amewahi kukamatwa na kufikishwa mbele za haki ajulikane ni nani ambaye alimtuma na nia gani ili kumvamia Rigathi Gachagua. Hebu sikiza ujumbe mwenyewe kutoka kwa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, akizungumzia kuhusiana na hayo mavamizi ya hapo jana, akisema ya kwamba ni mavamizi ambayo the United Opposition ama DCP walikuwa wamejipangia wao wenyewe waweze kuvamiwa pale kanisani, alafu lawama iwekwe kwenye upande wa William Samoei Ruto. Kabla ya kuweka hii video, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
A group of goons, and I have told you who are the people organizing these goons. I've told you. The video is there, you will hear it. And people started accusing me that it's me. No, it was not me, it is the other Wamumbi. And actually, he sent me a lot of insults when I wrote about that video, when I posted that video where he was instructing the goons to throw inside the church. He sent me a lot of insults on WhatsApp. And I sent him the video where he is heard. The boys are asking, "Wamumbi, Wamumbi," and he said, saying, "Rusha kwa kanisa." That is Munene Wamumbi, the PA for Rigathi Gachagua, phone number 0725510902. He has been organizing goons in this Karatina. I have video clips, phone recordings of Munene Wamumbi, Mercy Gakuya, and these Macharia. Phone records. They are phone recordings organizing goons, instructing them to buy miti ya majembe to come to Mbeere North. Those are the details and documents I will be handing over to the DCI. Munene Wamumbi, Mercy Gakuya, and this police constable, I have their phone recordings and their WhatsApp messages. You know, I come from Mathira, and so some of the people who work for Rigathi Gachagua are my friends. Some of the people who even work in his home are my friends. And they are the ones who gives me these details. I have the phone recordings. If you want me to play them, I can play live. I have WhatsApp messages between Munene Wamumbi, Mercy Gakuya, and this police constable organizing how they were going to ban the Mbeere North Constituency Tare Center. I have those messages. I have phone recordings, live phone recordings. Those are the documents I'm going to hand over to the DCI so that Rigathi Gachagua, you can stop fooling people and lying to all of us.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira. Na wewe mtazamaji wangu, wewe supporter wa Rigathi Gachagua, sijui kama unakubaliana na hii habari ya Eric Wamumbi akisema kwamba ni Rigathi Gachagua, ni the United Opposition DCP ndio ilikuwa imejipangia hayo mambo yote yaweze kuwafanyikia pale kanisani. Wewe unaamini haya maneno ya Eric Wamumbi kweli mtazamaji wangu, ama wewe unaamini kabisa hayo mavamizi yalifanywa na serikali ya William Samoei Ruto ili kuendelea kumdhibiti Rigathi Gachagua pale ground, asiruhusiwe kuendelea kupata umaarufu na kuhakikisha kwamba wanammaliza kisiasa, kwa sababu ndio anaonekana kuwa kikwazo sasa hivi kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Je, we unaona kweli ni maofisa wa polisi ambao walitumwa na William Samoei Ruto ama ni Rigathi Gachagua ndio alikuwa amepanga hayo mambo yote yaweze kumtendekea? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na hilo tukio la hapo jana, vile ambavyo watoto walivamiwa wakatupiwa tear gas, wanawake wa mama, ikakuwa ni jambo la aibu kabisa. Na hasa sehemu za kuabudu, watazamaji wangu, ni eneo ambalo linastahili kupewa heshima kabisa. Kuna maeneo mengine ambayo wanaweza kukabiliana na Rigathi Gachagua, lakini mahali ambapo ikifika ni patakatifu, mahali pa Mungu, mahali ambapo panastahili kupewa heshima, ni jambo ambalo kabisa halikustahili kumfanyikia Rigathi Gachagua. Huku serikali ya William Samoei Ruto inasema kwamba inafanya uchunguzi ili kubaini waliopanga au goons ama maofisa wa polisi wakamvamia Rigathi Gachagua. Acha tusubiri watazamaji wangu, ni habari gani ambazo tutakuwa tunazipata kutoka kwa serikali kuhusiana na hayo mavamizi ambayo yalifanyika kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla sijatambia mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.